Msimu huu wa pamba kidogo umekuwa na shida za hapa na pale, na sisi kama serikali imetupa challenge, tumekuwa tukiongea toka nimeanza hii ziara, na kama mmesikia DC initiative hii wanayoifanya, ni waombe watu wa bodi wahakikisheni wapate ramani watu wa halmashauri kwa maana ya wilaya, na nikuombe mkurugenzi, pamba ama tumbaku, mazao yoyote yale unapata 3% ya cess. Hakikisheni sehemu ya mapato hayo yanarudi kwenye sekta ya kilimo. Yaani tusione tu kwenye halmashauri tunakusanya mapato yanayotokana na mazao, halafu tunawaza tukajenge madarasa. Ni muhimu kujenga madarasa, tukajenge ofisi za vijiji, ni muhimu kujenga ofisi za vijiji, lakini lazima turudishe fedha kwenye sekta za uzalishaji ili mwaka kesho kuwe na sustainability. Kwa nini usianze kufikiri nini tatizo la mkulima la kwanza? Tatizo la mkulima la kwanza, anapoteza mazao kwa sababu ya kuhifadhi. Asilimia 30 ya mazao ya wakulima nchi yanapotea kwa sababu ya kukosekana hifadhi nzuri. Kwa mnaweza mkafikiria kuwekeza kwenye nini? Magodown. Ukienda kuwawekea Kagongwa pale magodown mazuri ya kuhifadhi mpunga, wakulima watalipia kwa sababu mpunga wake atauhifadhi pale, atasubiri bei ifanyeje, ipande, auze, na we unapata mapato yako kama halmashauri. Wakulima wa pamba wanapata shida ya warehouse. Anzisheni kufikiri vitu vya namna hii kama halmashauri. Lakini jingine nimemwona hapa mwenyekiti wa ushirika. Ukichukua tozo za fedha mnazozipata kama ushirika kuanzia kwenye AMCOS na DC, tumesema Shinyanga, AMCOS zote ziwe zina akaunti benki na malipo yote ya AMCOS yapitie benki yote. Na msimu ujao wa pamba mhoja, hamna kulipana keshi.
Asante mheshimiwa.
Mmenielewa? Lakini mambo ya kulipana keshi hayapo. CRDB, NMB wamekubali kuwafungulia wakulima akaunti ambazo hazina gharama.
Tunashukuru sana.
Wataenda vijijini. Kwa hiyo viongozi wa wilaya muwasaidie mabenki kwenda vijijini kuwafungulia akaunti wakulima. Haya mambo sijui, sijasikia hii kesi Kahama huko, lakini AMCOS nyingi zinatumia hela za wakulima, wanalipwa na wafanyabiashara, lakini wanazitumia kwa mambo mengine, hazifiki. Kwenye tumbaku mnalipana bado makeshi hivi.
Tunalipa kwa njia ya akaunti.
Sasa kwa nini pamba ndio inakuwa mtihani? Kwa hiyo DC ili msimamie.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.